Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kuna ndoto ambazo ni ndoto za maruhani. Sasa tunapozungumzia ulimwengu wa tiba na elimu za kiroho, ukiona imetajwa kitu ruhani, ujue hiyo ni fani nyingine, hiyo ni fani ya mbele, ni fani nyingine. Sasa pana ndoto, mfano ndoto mtu anapaa. Ukija katika upande wa kawaida ni ndoto mbaya katika elimu za kawaida za kiroho, elimu za ndoto. Hata ukisoma vitabu vya kutafsiri ndoto vikubwa vikubwa, hata ukienda kwa wataalamu wanatumia kanuni kutafsiri ndoto, watakwambia ni ndoto mbaya. Lakini ukija katika mfumo wa kimaruhani, ikisemekana mtu huyu ana maruhani, basi ndoto hii inakuwa ni nzuri kwake, inakuwa ni nzuri kwake. Sasa unapokuwa ukimtibia mtu maruhani au ukizungumza naye, lazima yale anayokuambia ujue yanatokana na maruhani na mahudamu, yanatokana na kurogwa, yani ujue kutofautisha hizi masala. Mfano, nitaorozesha baadhi ya ndoto ambazo ni ukiota unafahamu ndoto hizi zinatoka kwa maruhani. Kwa hiyo kama unataka tafsiri, nenda kachukue tafsiri kwa watu waliobobea katika elimu za maruhani, wanafahamu uzuri. Uweze ukachukua kesi ya maruhani kampelekea mtu ambaye amebobea kwenye mambo ya nyota, atakwambia hizo hali sijui shamsi nini, haihusiani na mambo ya maruhani. Yaani tiba za maruhani hazihusiani kabisa kwamba hii kazi leo hatufanyi kwa sababu kuna shamsi ama pana kitu gani. Hii haihusiani kabisa, haihusiani. Ndoto ya kwanza, mfano kuota unapaa. Kuota unapaa, hii ni ndoto nzuri katika upande wa maruhani na inaashiria kwamba kufunguka kwa mambo yako, kufunguka kwa mambo yako. Lakini pia ni ndoto taarifa, ni ndoto taarifa kwamba inakufahamisha kwamba wewe una maruhani. Lakini pia ndoto sampuli ya pili, mtu kaota umeshika madini au vitu vya thamani, au umekabidhiwa miwani. Hii kukabidhiwa miwani, kitu cha kuonea, unakabidhiwa miwani. Miwani inasaidia mtu kuona, manake mtu yeza mambo yako yatapata mwanga, au wewe unacho kitu cha kuonea lakini wewe huoni, na miwani unayo umekabidhiwa. Sasa jamani, wewe huoni, sisi tupo, mbona unahangaika hangaika sana na mambo? Sema tukusaidie, sema tukujuze, mbona unagaramika sana? Lakini pia ndoto nyingine, kuota huko na watu wakubwa, viongozi wa nchi, viongozi wa kitaifa, watu wakubwa kama hao wasanii, watu mafamous, watu maarufu. Kuota upo na viongozi wakubwa duniani, viongozi wa kivita, mashehe wakubwa, watu wenye elimu kubwa za kirohani, watu wenye nafasi zao katika ulimwengu. Hii nayo inaashiria na wewe ni mkubwa. Inaashiria kwamba na wewe ni mkubwa, au zile ndizo level zako. Ujue, na hili nataka niliseme, kuna ulimwengu wa kiroho na kuna hizi ulimwengu za kawaida. Hasa huu ulimwengu wa kiroho, tukilala, rais analala, mimi nalala, wewe unalala, yule analala. Hasa kuna sehemu huwa tunakutana. Hasa kuja ulimwengu wa kiroho ni ulimwengu ambao tunasema ulimwengu baguzi. Hiyo unaifahamu. Ulimwengu baguzi kivipi? Duniani unaweza ukala hata kama ukufanya kazi. Duniani unaweza ukapata hata kibahati au ukasafiria nyota ya mwenzio kidunia dunia. Mtu anaweza kaenda sehemu akakaa siti nzuri kwa sababu ya ujanja. Ni mjanja tu, lakini hakustahili, si kwamba kapendeza, si kwamba ana elimu, si kwamba ana hela, ni ujanja tu wa kuzungumza maneno hapa. Lakini ukija katika ulimwengu wa kiroho, hakuna mtu anaweza akakalia nafasi ya mtu fulani. Kila mtu atakalia nafasi yake. Hii nafasi yako ya kiroho utakalia tu. Yaani kila mtu atakalia. Hasa kuja katika ulimwengu wa kiroho, watu wenye vyeo fulani huwa roho zao hukutana watakapolala, hukutana sehemu wakapanga mambo, hukutana sehemu wakafurahi kwa pamoja, wakafurahia ukuu wao.
Sasa uwezo ukajipenyeza pale katika ulimwengu wa kiroho ukaota huko na watu wakubwa na wewe usiwe mkubwa. La, la, sisi tunaongopeana. Lakini pia ndoto nyingine ambayo pia muhimu kuota huko maktaba za vitabu vya kale, vitabu vya Kiarabu vya wanawachuoni wakubwa kina Ibn Kathir, Ibn Baz rahimahullah, kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kina Uthaymin na wengineo, kina Al-Imam Shafi, Ahmad na wengineo wengi, kwa wote kwenye vitabu vyao. Sasa upo kwenye vile vitabu vyao upo kwenye vitabu vyao ukaota. Sasa hiyo inaashiria kwamba wewe ni mkubwa. Inaashiria kwamba, lakini pia kuota huko na mashekh, yani viongozi wakubwa wa kidini, makasisi, hawa viongozi wakubwa wa kidini uko nao mavazi fulani, hii inaashiria ukubwa wako. Sasa hizi ndoto zote ambazo hizi kwa ufupi nimeziorodhesha, ukienda kama ikitokea ukienda kutafsiri kwa mtu ambaye amejibobeza kwenye mambo ya kinyota au ndo kabobea huko karoea huko, anaweza akasema ni ndoto mbaya sana, ni ndoto mbaya. Mfano hii kuota ukabidhiwa miwani, nikija katika tafsiri za kawaida tu hizi za kawaida, inaashiria kwamba kwanza kunyang'anywa nyota. Wewe si unapewa miwani, si ndio unapewa hivyo kwamba utazame uone, lakini pia kukufahamisha kwamba tayari uko na maadui au tayari umekwisha kuchukuliwa nyota yako. Hii pia inaashiria hivyo, inaashiria hivyo. Sasa rai na wito kwa wewe unayetafsiri, tambua huyu unayemtafsiria ni nani, msome kwanza umjue huyu ni nani. Lakini tumekuwa tuna fikra mbovu wanadamu. Shehe, mimi naumwa hichi na hichi, nimeota hivi na hivi. Ndio maana mimi katika mizizi na ili niseme mimi sipendi kutafsiri tafsiri ndoto, sipendi. Kwanza ni usumbufu, usumbufu mkubwa. Watakuja watu 200, unaamka kuswali salatu alfajr, unawasha data watu 100, 120, wote wakwambia leo nimeota hivi na hivi. Unafanya nyeradi, ukija ukiwasha saa 2 saa 3 zimeongezeka nyingine. Hasa wote na kila mtu anataka umjibu. Kwa hiyo tutaweka utaratibu ya ukitaka kutafsiriwa ndoto basi ulipie chochote. Tutawazingatia wale ambao watakuwa wamelipia. La sivyo tuache, tusitafsiri kwa yoyote. Tusitafsiri kwa yoyote kwa sababu useme nimeota, nimeota. Hasa na binadamu walivyo bwana. Ukiona umemjibu ndoto moja kwamba hiyo ulivyoota manake hivi na hivi. Unaona voice inarekodiwa dakika 5 na siku nyingine pia niliotaga hivi hivi na manake hivi nini? Ukimjibu atakwambia na siku nyingine la la la, hapana ya. Kwa kila ndoto moja tatafsiri kwa shilingi ngapi? Shilingi 3000 ya Tanzania, ambao Kenya sana shilingi 200 kama 50. 250 sijui 200 sijui 100, 250 nadhani. Kwa hatutafsiri ndoto bure. Hatutafsiri ndoto bure. Kwa sababu ndoto kutafsiri kwako lazima upimwe, tukujue ni mtu aina gani na nini inaashiria katika upande wako.